Wakati mjadala kuhusu utekaji nyara na vijana waliopotea kuendelea kuibua wasiwasi, Kanisa Katoliki sasa linataka uwajibikaji kutoka kwa serikali. Akizungumza katika kaunti ya Kericho, Askofu Alfred Rotich wa Dayosisi ya Kanisa Katoliki la Kericho alitoa ombi kwa serikali kuonyesha huruma na busara.
I am not going to go into the depths because the government have the tools to research. And if there is a cry from whatever corner that there is a Kenyan, not only in abduction, but every Kenya, a Kenyan citizen, the government ought to take care of that, to provide the dignity, to provide all the means possible to secure that life. The government has the right, has the what it takes to provide security to his own plan. I wish to appeal that they too have mercy.
Wakati huo huo, Askofu Joseph Mbati wa Nyahururu alikosoa visa vya utekaji nyara vinavyoendelea, akiwataka viongozi wa kisiasa kuheshimu sheria na kulinda maisha ya Wakenya.
Mtu akiwa kiongozi, kazi yake ni kuona ya kwamba has protected life. Human life is the key. Is very key that we must protect it. Lakini ukiachilia watu wauawe nini, na wewe ni kiongozi, haisemi juu ya anybody, lakini mimi nasema ukiachilia watu wauawe wakufe, ukiangalia, where are we? Do we have leadership in this country?
Askofu huyo alieleza kuwa nchi inakumbwa na changamoto nyingi zinazosababishwa na uongozi wa kisiasa. Aliwataka viongozi kujiepusha na matamshi ya kugawanya na chuki.
Nadhani ya kwamba hata nchi hii yetu ya Kenya wengi wamekufa kwa sababu ya uongozi. Wale ambao wako katika uongozi wafikirie jambo hili, kwa sababu hawakuwekwa kuwa viongozi ili waone watu wakifa, bali watumikie watu wapate maisha mazuri.
Kufikia sasa vijana sita waliotoweka mwezi Desemba, Kibet Bull, Billy Mwangi, Ronny Kiplagat, Steve Mbisi, Steve Mtetei na Bernard Kavuli bado hawajulikani waliko. Inashukiwa kwamba utekaji nyara wao unahusiana na maoni yao ya ukosoaji dhidi ya serikali yaliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Eunice Omolo, Runinga ya K24.